Kama wazuri waondoka, wabaya watabakia kweli. Wale tunaowaona ni wema waondoka. Leo nimeswali kule Spaki kwa Sheikh Abu Hamza hafidhahullah, akaniambia kabla ya swala tulipoingia, akanionyesha viti vya wazee ambao walikuwa hao ni hamamatul masjid, njiwa wa msikitini. Akiamka mzee akisha kula breakfast yake saa 5 yuko msikitini, angojea ufunguliwe na msahafu wake. Asema wazee wa ibada, wazee wa akhlaq, wazee wakarimu, wakisaidia sana pale msikitini mambo ya kuendesha Uislamu, kuwasaidia wanyonge. Anaambia hivi viti vote vya wazee wametuondokea mwaka huu. Ile timu mzuri imefanya nini? Asema timu mzuri imeondoka, walobaki ni wababe wababe wale. Sasa ikiwa wazee wazuri wameokotwa kwa mara moja, miezi miwili mitatu wamefagiliwa, wewe usiwe na tamaa kwa jeuri zako kwamba utabakia kabisa. Na hatari zaidi ni kwamba huambiwi ni lini. Angalau huyu kijana aliambiwa baada ya miaka miwili atakuwa amemaliza muda wake wa utawala, apelekwe kule kisiwani. Mimi na wewe yatakikana tufanye bidii ya kuunda kisiwa chetu kizuri, kwa sababu hatujui ni baada ya masaa mangapi. Angalau huyu alikuwa na limit ya makao yake, anajua miaka miwili atatumia spidi gani ya kuandaa kule. Mimi na wewe hatujui ni sasa, ni baada ya lisali moja, masaa mawili. Tuna dharura sana ndugu zangu waumini, tuna dharura sana. Ikiwa wajiona una taksiri za aina yoyote, ni fursa ya mabadiliko. Fanya toba, kwa sababu kama wazuri watukuliwa, wewe mbaya hutoachwa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.